Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, kwa wadau ambao wananifuatilia kila siku ni kwamba hii content si kana kwamba itakuwa ni ngeni kwao, kwa sababu nilishakuja Kimbiji kufanya survey kwa mteja wangu na nilieleza kwamba ni sehemu fulani ambayo ina maeneo ya kutosha, na nikashauri watu waweze kununua huku kutokana na mifumo na namna ambavyo viwanja vyake vilivyo. Sasa ile site ambayo nilikuja kufanya survey, leo nimekuja kuanza mchakato rasmi. Yaani leo nimekuja kuanza ujenzi wake. Na ujenzi ambao utakaofanya kwa sasa hivi tumekuja kuotesha fence. Tumekuja kuotesha fence ya hili eneo pamoja na frame zake. Hapa kuna fence alafu kuna frame, lakini ramani ambayo nimemcholea mteja wangu ni kwamba kutakuwa kuna hizi apartment kwa nyuma. Kwa hivi ni viwanja viwili na yeye amevikata hivyo hivyo kwenye viwanja vyake, kwa maana huku nyuma itakuwa ni sehemu ya nyumba za biashara na huku mbele itakuwa ni fence pamoja na nyumba yake ya kuishi. Kwa hiyo unaona katikati kuna ukuta hapa, na tushaanza mchakato na soon tutaanza kuchimba msingi. Unaona tushaanza kuweka na kamba na kila kitu, lakini kwa sasa hivi kitu ambacho tunachokifanya ni kwamba tunaotesha haya mashimo ya kisasa ambayo ni mashimo ambayo kila siku naelezea, mashimo ambayo hayajai, na system yetu tunayoitumia ni hii hapa. Hii ndio system ambayo tunayoitumia. Lakini kwa nini hayajai? Ni kwa sababu tunatumia mawe kwa ajili ya kukausha maji. Nadhani unaona haya mawe. Yaani kinachofanyika ni kwamba haya makaravati ambayo ndio system yenyewe, kazi yake itakuwa ni kupokea uchafu wote, alafu baadaye yanapita kwenye bomba yanaenda kukaa humu kwenye mawe, lakini kinachoenda huku ni maji, kwa sababu ikitokea labda kinyesi kimeingia kwenye hii system kinafanyiwa mnyumbulisho na bakteria, ambao wale bakteria wanakinyambua kile kinyesi kinakuwa kwenye mfumo wa maji, alafu maji yanapelekwa kwenye haya mawe, baadaye mawe yanafyonza maji. Kwa mwisho wa siku maji hayakai kwenye haya makaravati, yanaenda direct kwenye mawe, na akienda kwenye mawe yanakaushwa kwa sababu yatakuwa yananyonywa na haya mawe. Kwa hiyo ndio maana huu mfumo tunasema ni mfumo wa kisasa na mfumo bora kwenye vyoo vyetu. Lakini tutakiotesha kule ambapo unaona sasa hivi mafundi wanaanza kuchimba chimba mashimo ili kwa ajili ya kuotesha hii karavati pamoja na haya mawe. Lakini unaona kuna mchanga pembeni na matofali za kutosha, na yenyewe ni kwa sababu ya kuotesha msingi na kuotesha hii fence ya hichi kiwanja pamoja na frame zake za mbele. Lakini ukitizama pia kuna kibanda ambacho tumekiotesha kwa ajili ya kuweka kambi, sababu huku ni nje ya mji kidogo, kwa hiyo kwenda na kurudi na nini kidogo inakuwa kwenye swala la muda halikai vizuri. Kwa hiyo tumeotesha banda, lengo na dhumuni mafundi waweze kukaa hapa all the time mpaka project hii itakapokuwa imemalizika. Sasa hata wewe mdau wangu ambaye unahitaji nikufanyie ujenzi nyumbani kwako, aidha upo Bongo ama haupo Tanzania, kwa sababu kama huyu mama mwenyewe nilikuja huku kufanya survey akiwa mwenyewe yupo Marekani, hayupo Tanzania, lakini amerudi kwa ajili ya hii project, lakini hatochukua muda, ataondoka, kwa maana hii project ataniacha nayo nikiwa naendelea nayo. Kwa hiyo usiwe na mashaka, ukiwa uko nje ya nchi, ukiwa Tanzania, unaweza ukamtumia Mr. House Decoration na mambo yako yakaenda vizuri. Naitwa Mr. House Decoration. Mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video nyingine. Nikuombe tu mdau wangu kwamba don't forget to subscribe.